Leo tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2020, kikao cha kamati kuu ya chama taifa kinaendelea ukumbi wa Mlimani City, ambacho ni kikao mahususi kwa ajili ya kuandaa kikao cha baraza kuu, ajenda za baraza kuu la chama ambalo litakaa kesho kuanzia saa 4 asubuhi ukumbi wa Mlimani City. Kwa hiyo kikao cha kamati kuu ni mahususi kwa ajili ya kuandaa ajenda za kikao cha baraza kuu, ambazo ajenda zenyewe zitakuwa ni mpango mkakati wa miaka 5, tutakuwa na ajenda ya rufaa za waliokuwa wanachama wetu 19 zitajadiliwa na kutolewa uamuzi. Kutakuwa na ajenda ya kuteua wajumbe wa kujaza nafasi za baraza bodi ya wadhamini baada ya kifo cha mwenyekiti wa bodi Mzee Arcado Ntagazwa, na pia tutakuwa na ajenda mahususi ya wajumbe wa kamati kuu kwa baraza kuu kuhusu hali ya ugumu wa maisha iliyosababishwa na kupanda kwa bei ya mafuta nchini, ambayo kamati kuu itaipeleka baraza kuu. Baraza kuu litajadili kwa kina na hatimaye litapeleka mapendekezo yake na maoni yake kwa serikali, wachukue hatua gani za dharura kwa hatua ya sasa, hatua za kati na za muda mrefu. Kwa hiyo kwa ufupi, hayo ndio mambo ambayo tunategemea kesho yatajadiliwa na baraza kuu, na mwisho tutatoka na ratiba ya uchaguzi wa ndani ya chama kuanzia ngazi ya chini kabisa mpaka ngazi ya taifa baada ya kujadiliwa na kikao cha baraza kuu. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwakaribishe kesho ukumbi huu huu kuanzia saa 4 asubuhi. Hotuba rasmi ya ufunguzi itatolewa kuanzia saa 5 kamili asubuhi na mwenyekiti wa chama taifa, na itakuwa mubashara kabisa kwenye vyombo mbalimbali, mitandao mbalimbali. Kwa hiyo nanyi tunawakaribisha kuwa sehemu ya hotuba hiyo. Nimalizie tu kuambia kwamba mgeni wetu ambaye ni mgeni maalum mwalikwa Robert Kyagulanyi au Bobi Wine tayari ameshafika airport ya Dar es Salaam. Alifika leo asubuhi majira ya saa 3 akiwa amepanda ndege ya shirika la ndege la Kenya, Kenya Airways. Kwa hiyo tayari yuko Dar es Salaam na tayari kabisa kwa ajili ya kuja kuhutubia na kuzungumza na wajumbe wa baraza kuu kesho tarehe 11 mwezi wa 5. Nawashukuru sana. Ratiba ya uchaguzi wa ndani ya chama itatolewa na baraza kuu kwa sababu ndio chombo chenye mamlaka ya kutoa ratiba. Kwa hiyo mpaka sasa tuko kwenye hatua za mapendekezo. Baraza kuu ndio litakaloamua uanze lini na unaisha lini. Kwa hiyo baada ya baraza kuu ndio tunaweza tukatoa taarifa ni tumekubaliana uchaguzi unaanza lini na unaisha lini kwa ngazi ya taifa. Wetu Freeman Mbowe jana alikutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan Ikulu jijini Dar es Salaam, ukiwa ni muendelezo wa vikao ambavyo vilianza tangu alipotoka gerezani. Kwa hiyo ni muendelezo wa vikao wakijadiliana mambo mbalimbali ambayo kesho Mheshimiwa Mbowe atazungumza baadhi ya mambo ambayo walizungumza, kwa sababu sio kila kitu viongozi wakizungumza lazima kiwekwe hadharani kwa hatua za awali. Kwa hiyo tutegemee yale ambayo ataona kwa busara yake kwamba ayaseme, atayasema.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.